Yanga wamelala chali, wamepatwa na degedege, limepigwa pila hatari yakapigika hakika. Yani Waarabu hatari, ukija watakuweka. Eti sisi gusa chia, mbona leo hatuiona? Ah, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Rudia tena. Rudia tena.
Nakwambia Yanga wamelala chali, leo si wamewezeka, limepigwa mpira hatari, Yanga si ndo akachoka. Waarabu ni hatari, ukija wanakuweka. Eti sisi gusa chia, mbona leo hatuioni? Ah.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wanakuambia, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wenyewe wanakuambia ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Sasa tumzungumzie kwanza mchezo wa Dance Africa. Leo mwenzenu bwana akapoteza mchezo wake ambao ulikuwa unampeleka robo finali.
Na ni kweli, unajua huu mchezo kwa timu zote mbili naweza kusema kwamba ni mchezo ambao ulikuwa una faida kwa timu zote mbili. Naweza kusema ni 50-50. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africans mchezo walikuwa anauhitaji, lakini pia ukiangalia MC Alger mchezo walikuwa anauhitaji. Kwa hiyo kutokana na hivyo ni kwamba timu zote sasa zilikuwa zinapambana, na katika kupambana mpaka dakika 90 Yanga ameweza kupoteza baada ya kutoa sare, kwa maana ya kwamba baada ya kutoa sare wenzao wakawa na alama 9, wao wakabakia na alama 8. Hatimaye MC Alger akapita, Yanga akatoka.
Sasa wewe una furaha gani katika hilo? Maana wewe mtani wake, kwa hiyo akipoteza unaweza ukawa na furaha.
Mimi labda tuseme Yanga wamelala chali, wamepigwa goli hakika. Ngoja tuirudie. Yanga wamelala chali, wamepatwa na degedege, limepigwa mpira hatari yakapigika hakika. Yani Waarabu hatari, ukija watakuweka. Eti sisi gusa chia, mbona leo hatuiona? Ah, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Rudia tena. Rudia tena.
Nakwambia Yanga wamelala chali, leo si wamewezeka, limepigwa mpira hatari, Yanga si ndo akachoka. Waarabu ni hatari, ukija wanakuweka. Eti sisi gusa chia, mbona leo hatuioni? Ah.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wanakuambia, ubaya ubwela.
Sasa ubaya ubwela huo umekuja kuleta madhara kwa maana ya watu wengi wa klabu ya Yanga wamesema kwamba uwanja umechezewa na ubaya ubwela.
Sio kwamba umecheza na ubaya ubwela, ni kwamba mimi tu niwaambie, unajua Simba ni timu kubwa. Japokuwa anasema kwamba eti oh, timu kubwa ndio inacheza na niliu klabu bingwa, oh, sisi tunacheza shirikisho. Hapana, hii sisi ni timu kubwa na tunaonesha ubora wetu, na tumeonesha ubora wetu mpaka sasa hivi. Game tu tumebakisha game moja, lakini game ambazo tumebakisha ni kwamba hata kama tukifungwa sisi tushafuzu.
Mnacheza tu kwa sababu ni hivyo, mmeshapangiwa. Ni majukumu tu.
Sisi tunaenda, sio kwamba tunaenda kukamilisha kwamba tunakamilisha ratiba kwa maana ya kwamba eti ili mradi tu kwamba tufungwe au tutoe sare. Hapana, sisi tunaenda kushinda pointi 3 tuzichukue na tuongoze kundi kwa alama 13, kwa sababu watu ukiangalia katika lile kundi sisi ndo mabingwa, sisi ndo timu kubwa. Sisi ndo timu kubwa.
Najivunia kwa ukubwa.
Tunajivunia na tunataka lengo, tunataka tuoneshe ukubwa wetu kama Simba kwamba tuchukue pointi 3 tuongoze kundi kwa alama 13. Simba kama kinara, Simba kama timu ambayo inajulikana, timu kubwa.
Kabla sijakuuliza swali lingine, nataka unionjeshe kidogo kuhusiana na mchezo wenu wa kesho.
Mimi labda tu Jumapili ya mapambano, vikapu tutavikinga, wana Simba jino kwa jino tukutane Mwembe Yanga, ukumbi utajaza mno tukishuhudia kandanda. Ni Jumapili ya kufosi tukutane Mwembe Yanga. Ah, golini yupo Kamala, nani atayemfunga? Ahuwa kwenye ubora ni nani anayepinga? Kibuhana masihala magoli tutawafunga.
Tukutane hapo Mwenge, yani ubaya ubwela. Tukutane Mwenge, tukutane Mwenge. Unajua tumezuiliwa kwamba tusiingie uwanjani, lakini tumeandaa eneo letu maalum la wanasimba kwa ajili ya kukutana, kwa ajili ya kujifurahisha, kwa ajili ya kutazama mchezo wa Simba kwenye big screen kabisa ambayo imeandaliwa pale. Kwamba kwa maana wanasimba wote inabidi tukutane pale tushuhudie mchezo huu.
Sasa swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize kabla hujanipa kisongi chako, unaweza kusema shairi.
Okay.
Nilikuwa nataka nikuulize kwenye hilo swala la kuongoza kundi, kwako nafikiri ni kazi nyepesi kweli? Watu watakuwa wamejipanga kwa sababu wanajua utakuja kuongoza kundi.
Sisi sio kama Dar es Salaam Young Africans, naweza kusema. Leo hii ile gemu iliyofika dakika 70 80 ilikuwa ni sare sare. Kama ingekuwa ni klabu yangu kama Simba Sport Club, yani hata ingebakia dakika moja tungepata goli. Tungepata goli.
Hiyo inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba Simba ni timu kubwa na muda wote inakupatia bao, muda wote inakupa pointi 3. Hata ukiangalia game ambayo ya mwisho sisi kucheza game yake ya pili yake nahisi kabla ya kwenda kucheza game yetu ya mwisho mpaka tukicheza game ya kesho, ni kwamba game ile pale Simba tulikuwa tushapigwa, ilikuwa ni 1-1, lakini dakika ya mwisho kabisa tukaweka kamba, lakini wenzetu vitu kama hivyo hawezi.
Gemu ipi? Gemu ipi?
Game kama ya leo hawezi. Hawezi kwa sababu ingekuwa ni Simba, sisi wala hatuna pressure. Tunajua tu kwamba hapa lazima goli lipo. Hata ifike imebakia sekunde goli lazima liwepo. Lazima goli liwepo.
Wanasema nyinyi mnachezaga na marefa ndio maana magoli yenu ya dakika ya mwisho kabisa.
Sisi bwana, wanasema kwamba tunachezaga na marefa. Hii ni shirikisho. Marefa sio wabongo. Sijui tunaelewana, marefa sio wa kibongo. Kama marefa sio wa kibongo, na hata ile gemu sisi ilikuwa sio wa kibongo. Sisi tuliongezwa dakika 7, wakasema kwamba oh, Simba kabebwa.
Ipi ya mechi gani?
Mechi ya Simba na nanilio na Sfaxien ile kama unakumbuka, tuliongezwa dakika 7. Wakasema oh, Simba kabebwa sijui nini, ikaanza vurugu vurugu nini. Leo Yanga wamecheza na ameongezwa dakika 7. Na hii game ilikuwa ni muhimu kwao. Kwa nini wao wasipate goli? Kwa nini wao wasipate goli wakapata pointi 3? Kwa nini wameshindwa? Hii inaonyesha kwamba Simba sio kwamba inabebwa. Umeona bwana? Sio kwamba inabebwa kwa sababu hata ukiangalia Yanga leo wamepewa dakika 7 lakini wameshindwa kuzitumia. Wameshindwa kuzitumia kwa sababu kwanza MC Alger alikuwa na option mbili. Akitoka sare kavuka. Akishinda sawa. Ila Yanga alikuwa na option moja kwa maana ya kwamba Yanga hataki kutoa sare wala kufungwa, ila lengo lake alikuwa anataka kushinda, lakini amepambana, amekosa kupata ushindi. Jamaa akabaki katika option mbili, wametoa sare, wa jamaa wamevuka.
Umeangalia mpira mwanzo mpaka mwisho. Wewe mpira ulivyoangalia, wewe ulivyoona shida ipo sehemu gani? Kwa sababu baadhi ya wanayanga wengi wamekuwa wakilalamika, wale mashabiki kindakindaki na mashabiki maandazi wamekuwa wakilalamika kuhusiana na kocha amewakosea.
Mimi kama mshabiki wa Simba, kwanza kikosi cha Yanga kilivyotoka nilianza kukitazama. Baada ya kukitazama kile kikosi nikamwona pale kuna Kennedy Musonda, nikaona hapa tayari hii ni moja kati ya sababu ambayo itapelekea Dar es Salaam Young Africans kwenda kufeli katika mchezo huu. Unamwanzaje Musonda? Musonda mchezaji kama unatakiwa aingie kipindi cha pili dakika za mwisho za mwisho. Na ukumbuke hii game Yanga ilikuwa ni kwao, wanahitaji wapate ushindi. Wangemuingiza Pacome, angekuwepo pale Chama. Mbona ungeona kwamba Yanga kipindi cha kwanza angemaliza? Siku zote ukitaka kummaliza adui yako, mmalize mapema, usisubirie mpaka afike nyumbani. Kwa hiyo Yanga hilo wamelifeli, wamefeli, wamefeli, na ndio maana mpaka dakika 90 haujaona kitu chochote ambacho kimeweza kutokea zaidi ya game kutoa sare.
Kwa hili una neno gani la mwisho la kumalizia kwa kuambia wanayanga au wanasimba?
Kwa kuambia wana Yanga.
Anza na wanayanga. Uwapoze machungu.
Okay, kwa kuambia wana Yanga kwamba wananchi msijali, wote huu ni mpira, yani aondoeni mashaka, mtakuja kupasua. Yani tulieni kwa sana, wala ondoeni pressure. Waondoe pressure.
Ubaya ubwela.
Sisi kesho ndo tunaonesha ubaya. Kama ubaya ubwela, kesho tunauonyesha. Yani wala busi watalala, yani tutawakomesha. Kwa hii Simba bala lazima tutapigisha.